Umening'ata, umenacha maumivu.
Mke wangu. Mama Samira. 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 Mke wangu. Wow. Ehe, mambo vipi?
Poa, shikamoo baba.
Marhaba, ujambo eh?
Jambo.
Mamako yuko wapi?
Mama kaondoka tangu asubuhi.
Eh?
Eh. Na amesema anaenda Gongo la Mboto.
Anaenda Gongo la Mboto.
Eh.
Mbona hajaniambia kama mimi? Kwa nani uko Gongo la Mboto?
Mimi hajaniambia.
Okay, sawa.
Mume wangu.
Oh.
Sasa hivi.
Safi, kwema eh?
Kwema mume wangu.
Umetokea wapi?
Nimetoka huko Gongo la Mboto kwa shangazi.
Gongo la Mboto?
Eh.
Mbona hukuniambia kwamba wewe una shangazi yako hapa? Ni shangazi gani wewe tena?
Nilisahau mume wangu, nisamehe. Na shangazi yangu anakaa Gongo la Mboto.
Salama lakini.
Salama kabisa, sijui wewe uko job.
Namshukuru Mungu. Na huu mlango kuacha wazi inakuwaje?
Si nilimwacha mtoto.
Mke wangu, usimwamini mtoto. Na unavyoona kabisa kule mlango tunaacha wazi. Na huu tunaacha wazi. Mwizi akiingia inakuwaje? Ama mwingine usike dharau.
Shoga yangu Stumai. Karibu sana.
Asante shoga yangu. Yaani kumbe mjini ndo kupo hivi. Jamani mjini pazuri. Yaani mjini mjini tu shoga yangu. Yaani bila wewe shoga yangu mimi nisingetoka kijijini kuja kwako. Ila kwa kuwa nikasema yani ngoja niende kumsalimia shoga yangu, si najua ndio BFF wangu.
Acha we.
Haya, vipi kuhusu mtoto? Mtoto yupo wapi?
Kaenda kutembea na babake huko. Si unajua tena.
Mtoto yupo na baba yake.
Sikia nikwambie. Usiingilie maisha yangu. Na wewe huna lolote. Najua hata kunigombanisha mimi na mke wangu. Hilo ndo sababu yako wewe. Wewe unaniambiaje? Wewe unaniambia kabisa eti una uhakika? Una uhakika unachokiongea?
Bwana Digala, wala hata haina haja ya kupaniki sana. Labda ungekaa tu chini ujiulize kwa nini mke wako ana safari nyingi sana. Hivyo ushamuona kaenda labda karudi na mamdogo, kwa sababu anakuaga tu nenda kwa mamdogo. Kwa nini asirudi na mamdogo wako hapa aje kupajua anapokaa mke wako? Aje kujua mnapoishi nyinyi. Kwanza jiulize hilo. Alafu kingine, mimi siwezi mtaka mke wako. Na kama angekuwa na ndugu kumjini, basi wewe kipindi mpoko kijijini akakwambia bwana mume wangu mimi kule nina ndugu, tuondoke tukatafute maisha. Kwa nini ulinitafuta mimi?
Okay, sikia nikwambie. Hayo maneno yako unayoongea hayo, mimi hayaniingia akilini hata kidogo, kwa sababu mke wangu mimi namfahamu mwanzo mpaka mwisho. Na tulipotoka kule hajawahi hata siku moja kufanya jambo kama hilo. Leo nakaa ndugu hamna, hata kama ndugu anaye. Ndugu anaye yupo huko Gongo la Mboto huko, mimi najua.
Sio ananiambia na mimi nafahamu, na hizo safari wewe hazikuhusu, wewe mwache.
Haina haja mimi na wewe kuwa na mizozo. Tufanye hivi.
Mimi najua wazi labda kile kibanda chako ulichoniweka pale au kule ambapo sisi mnafanya kazi wote sehemu moja, hiyo ndio imekuwa sababu ya wewe sana kuingilia maisha yangu. Hilo sio sababu, mimi sitaki unifuatilie rafiki yangu bwana. Usitaki tufike mbali, mimi sitaki.
Bwana Digala, naona unapanda sana afu unaongea maneno makali. Sasa sikiliza nikwambie jambo moja. Leo haya maneno mimi naongea, unachukulia kama vile mimi nawagombanisha na mke wako.
Tena sana tu.
Lakini haya leo ipo siku utayakumbuka. Sio leo, lakini ipo siku ya mbele utayakumbuka. Mimi naondoka.
Wewe una lolote na nishatambua unamtaka tu mke wangu wewe. Na nakwambiaje, nikikufuma naye kazi unayo. Sitojali kama nakaa kwako wala wapi. Wewe vipi wewe?
Mimi nakuelewa. Ila sasa ukae hapo hapo stendi Sinza. Si unajua mimi hiyo bado niambia sijui. I love you baby.
Islamu rafiki yangu. Sasa si bora tungekuja kumalizana tu rafiki yangu, nisamee.
Bila shaka ukweli wote utakuwa ushaujua. Kunywa kwanza maji. Usikatae, kunywa kwanza maji.
Asante.
So asante, kunywa maji. Asante ndo nini? Safi sana. Sasa naona kwa sasa hivi sasa ndo unanielewa. Kwa yale yote nilikuwa nakwambia kwa siku za nyuma. Katika jiji hili sisi tumekuja muda sana, tofauti na wewe nilokuleta juzi. Najua ulinidharau, ukaniona mdogo, maneno mengine ulikuwa mkali wewe. Ulifikia mpaka stage ukasema mimi namtaka mke wako. Lakini hapana. Mimi nilikuwa najaribu kusaidia wewe pamoja na familia yako. Uliniona sina maana. Nadhani unakumbuka vizuri sana. Kabla ya kumleta mkeo mjini, nilikuweka chini. Nikakueleza jinsi maisha hapa mjini yanavyoenda. Na pia nilikueleza jinsi watu wanavyoishi hapa mjini. Niliingilia huku, nilitokea huku. Kwa sasa unanielewa nilikuwa namaanisha nini na nilikuwa naongea kitu gani. Mpaka hapo ulipofikia, utakuwa umejifunza mengi sana.
Unajua Islamu rafiki yangu, wewe ni rafiki, tena zaidi ya rafiki. Na ni kweli roho yangu inanisuta sana kwa maneno ambayo nimeongea bila kujua ninayeongea naye ni nani. Yote kwa sababu ya upendo wangu, na ndio maana mpaka leo hii nadhalilika. Ila nashukuru sana kwa kunipa ukweli, na mimi naomba nisamehe tu, nilikuwa sijajua ninalolitenda. Samahani sana rafiki yangu.
Sisi ni wanaume. Na kama sisi ni wanaume, tunabebana kwenye shida na kwenye raha. Mwanamke atakujali kipindi cha wewe starehe yako tu, lakini kipindi cha shida atakukimbia. Alafu pia kingine, mimi ndo nilikuleta hapa mjini, lakini ulinidharau. Leo narudi chini tena.
Mimi ni kama mzazi wako hapa Dar es Salaam, kwa sababu ulikuja hauna ndugu, rafiki wala unayemjua, lakini nilikupokea, niliishi na wewe kwa upendo, niliishi na wewe kwa kila kitu ulichokuwa unakihitaji, nilikuwa tayari. Nilikupeleka tukafanya kazi, nilikupatia chumba cha kulala, sikuwahi kudai hata shilingi 50 kwa ajili ya kodi. Sio kwamba nilikosa mtu wa kumpangisha kile chumba, lakini upendo wangu, hekima zangu na busara, nikaona kwa nini hata mimi nilitokea huko huko ulipotoka wewe, na ndio maana niliamua kusaidia, sababu sina wanaume. Shaongea mengi sana na imani nitakuwa umejifunza na pia umejua mengi zaidi. Turudi katika mada. Mpaka sasa ushajua kama mke wako anakuchiti. Je, tutafanya nini kuhusu ujamaa wake?
Hapo ulipoongea hapo ni kweli. Ila sasa ni mpaka sasa hivi unavyoniona sina mbinu yoyote na sijui nafanyaje. Wewe kama rafiki yangu unaweza ukanisaidia kwa hilo ili tujue tunaishia wapi.
Sasa cha kushauri hapa ndugu yangu, cha kufanya jifanye hujui chochote kile, na uzidi kumfuatilia mke wako kwa karibu zaidi, na uzidishe dua. Mimi na imani katika hili utafanikiwa, na siku zinavyozidi kwenda ukweli zaidi utaujua.
Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru. Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru.